Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo, tuko na Harmonize hapa na hii ni baada ya kuitambulisha Afro East Carnival Season 2 ambayo itafanyika rasmi tarehe 29 mwezi wa 5 2022, na maanisha mwaka huu hapa. Okay, Harmonize, kwanza kabisa tulizungumzia swala la wewe kufanya kazi na Director Kenny, even though mwanzoni tuliona ulikuwa unafanya naye kazi alafu baadaye ikawa kimya. Hii imekaaje?
Lakini hilo swala Director Kenny, labda nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na Director Ken ni mdogo wangu, we came from far away. Sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, nifanya kazi na Askana juzi tu hapo, Kenny, si Msafiri, si Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili, Chidi au watu wote wanaona my manager hapa, kina manager Mchopa, mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakoseana vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, era nitamlipa na shughuli itaisha. Yeah.
Harmonize, kwa sasa hivi tumeona umeachia ngoma pamoja na Marioo, lakini haukuipa muda, umekaa kidogo na ukatoa ngoma yako ya You ambayo umemwimbia Kajala. Kwa nini haukuipa muda ngoma ya Marioo kwanza itembee kidogo?
Nyimbo ya Marioo na You, of course, naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana. Wimbo ni mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaopenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haipo hata kwenye, haikuwa hata kibiashara kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo upo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara basi ingekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote. Hata kama ningeona nimekuwa nimetoa album labda jana, sababu itakiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Yeah, so I think we good.
And by the way, tumeona Rayvanny kama amejitoa hivi kwenye lebo ambayo na wewe uliwahi kuwepo hapo mwanzo, naizungumzia Wasafi. Je, tutegemee kumuona Rayvanny akiperform kwenye Afro East Carnival Season 2?
Nimeshazungumza na team na kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda huo, tuna kama mwezi, na kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashindikana. Na unajua wanasemaga subira yavuta heri. Kwa hiyo nakuja Watakuja kina Willow, kina Scales, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable. Nikisema sasa hivi nitakuwa nitamaliza utamu wote au labda hutoamini, lakini when right time utaona. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kiukweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo umezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM na Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nimenote kwamba namzungumzia sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa Konde Music Worldwide. Usisahau kwamba Harmonize pia ni msanii, sio manager wa nini. Alafu wasanii wa Konde Music Worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo Ibra, yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa ni stress, ukizungumza kama hivi lazima umtaje Ibra, umtaje Angela hivyo. Lakini sasa hivi washakuwa, ingawa wanaonekana ni wajukuu lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona, so yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani Ibra atafanya kwa wakati wake, Angela atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be.
And another things, kwa sasa hivi Harmonize umekuwa mtu wa kumlilia sana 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 Kajala, ikiwemo kuonyesha zawadi mbalimbali ambazo wewe umemwandalia. Na juzi juzi umetuonyesha gari ambalo umelinunua kwa ajili ya Kajala. Je, lile gari tayari lishafika?
Nashukuru sana, tunashukuru sana kwa kuja kushiriki hii press conference, lakini pia nafikiri Harmonize amezungumza mengi kama mkurugenzi, na kama alivyosema kutakuwa kuna sessions zingine tofauti tofauti, tutakuwa tuna interviews nyingi sana kuelekea Afro East Carnival ijayo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa muda wenu, naamini kabisa nyie ni sehemu ya hichi kinachoenda kufanyika mwezi wa 5 tarehe 29. Na kwa sasa niwakaribishe kwenye ile iftari ambayo tumeiandaa. Nawashukuru sana.